Ninashukuru kwamba tumeona huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na TBA, lakini mmeona pia huduma nzuri ambayo inafanyika kwa ajili ya kujenga vihenge kwa ajili ya kuhifadhia chakula. Mimi nataka nizungumzie tu hapo kwa sababu tunaona kwamba wakulima wetu asilimia kubwa sana ya uchumi wa nchi yetu au shughuli ambazo wananchi wanafanya ni kilimo. Lakini bado naona iko changamoto ya uhifadhi wa chakula. Naona tumeanza kujenga vihenge vile vikubwa kwa ajili ya kuhifadhia chakula kwa maana ya wenzetu taasisi ambayo inashughulika na kuhifadhi chakula. Lakini mimi nilikuwa nafikiri tuendelee kufanya ubunifu zaidi kwenye kuona tunamsaidia huyu mkulima kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu yako maeneo wakulima wetu wakizalisha wanalazimika kuuza mapema mazao waliokuwa nayo, ili kwa sababu ya kutokuwa na elimu nzuri au kutokuwa na vifaa vya kuhifadhia chakula. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba TBA tuende zaidi sasa kupitia uzoefu wetu mkubwa tuliopata kwa ajili ya kutengeneza vihenge vikubwa hivi ambavyo tunaweka hifadhi ya chakula ya taifa, lakini tungeenda kwenye level ile ya chini tuone tunaweza tukaja na ubunifu ili maeneo mengine ambayo yanazalisha chakula ambayo wakati mwingine kinaharibika. Ukienda kule Kibaigwa utaona chakula kinazalishwa, lakini kwa rekodi zinaonyesha kwamba mahindi yaliyozalishwa kwa wingi yanapata sumu kuu. Hii ni kwa sababu pia yamehifadhiwa vibaya, kwa sababu unaona uhifadhi ni jambo moja zuri sana la kushikamana nalo. Sasa nitaka niwaombe TBA wafanye ubunifu kwa maana ya kuona namna gani wakulima wetu wa Tanzania tunaweza tukawasaidia waweze kuhifadhi vyakula, lakini kwa gharama ambayo inakuwa iko ya chini. Inawezekana kabisa tukifanya utafiti mzuri tunaweza tukaona baadhi ya maeneo ambayo chakula kinaharibika au tunashindwa kukitunza au tumeshindwa kukipatia masoko mazuri kwa wakati kwamba vinaharibika. Nitaka niseme hilo, lakini ziko huduma pia za ujenzi wa nyumba za bei nafuu ambazo tunazijenga kwa ajili ya watumishi. Nafikiri kwa sababu ya sera hivi. Kwa hiyo nitaka niseme tu na kuomba TBA tuendelee kuongeza kasi kubwa kwa maeneo ambayo mahitaji yamekuwa makubwa kuwasaidia wananchi hao kuweza kupata hizi nyumba. Kwa maana hizo huduma hizo ambazo tunazitoa kwa ajili ya kujenga nyumba kwa bei rahisi, tuendelee zaidi tuone kwamba tutakuwa na program, kwa sababu tukijenga nyumba tukaweza kuziuza vizuri tunaweza kwenda kujenga nyumba zaidi, ili siku za usoni tunaweza tukaja na mabadiliko hata ya kanuni zetu, tukaona sasa tunaenda kuwajengea nyumba hata wakulima wenyewe, sababu hao wakulima sasa kama wanaweza kuzalisha wakapata fedha nyingi sana, hao wanahitaji pia waende kuwa kwenye makazi bora. Mkulima akifanya vizuri akapata sehemu ambayo anaweza kaishi kwa ubora, ninaamini kabisa nguvu yake itakuwa kubwa kwenda kuzalisha na kuzalisha zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunahitaji tuone hizi huduma ambazo tuko nazo, tunakuja na mpango ambao tunaweza kwenda pia kuwagusa mpaka wakulima siku za usoni. Kwa hiyo ni swala la kujipanga. Umeona huduma zinatolewa ni nzuri, iko huduma pia ya ushauri. Niwaombe tena TBA kwamba huduma ya ushauri kwa maana ya majenzi ambayo tunaitoa kama taasisi, tuone sasa kwamba sisi kama wizara tunasimamia ujenzi wa nyumba pia za hata wakulima wenyewe katika makazi yao. Tuone ushauri kama tunaweza tukaufanya ukawa mwepesi, ukawa na bei ambayo wakulima wanaweza wakamudu, basi ushauri wa namna tunaweza kujenga nyumba zetu tuupeleke mpaka kwa wananchi. Kwa sababu kama tukitumia ushauri vizuri kutoka kwenye taasisi kama hii, mnaona mvua ikinyesha madhara tunayoona, nyumba zinaharibika kwa sababu wakulima wameendelea labda kujenga nyumba zao kiholela. Lakini naamini kabisa kwamba tukiendelea kuwa na program ya kusaidia kutoa ushauri mpaka katika level ya wakulima, tutawafanya wakulima wawe na nyumba bora, lakini ziwe za kudumu, lakini kupunguza hasara ambayo inaweza ikatokana na ujenzi ambao unajengwa bila kupata ushauri wa kitaalamu.